Yes, basi nikukaribisha katika picha mpya tena. Wanakuambia ni Sword Dance. Yes. Katika episodi ya kwanza kabisa, sema hii ni picha kidogo ambayo ni picha ya utofauti, yani picha ya Korea ya porini yenye utofauti kidogo.
조만. 저자를
Mwandishi ambaye aliandika picha hii anaitwa Jung Yungo. Ni mwandishi ambaye ni mwanafalsafa huko Korea ambaye ni mwandikaji wa vitabu vya hadithi pamoja na kumbukumbu zilizowahi kupita.
장군
그가
Lakini pia huyu bwana alikuwa anataka kutufundisha kitu kuhusiana na neno falsafa ama mazungu, ama maneno ambaye yanaweza kufanana na msaada wa baadaye, yani neno ambalo ukilitilia ukimaanani basi linaweza likakusaidia.
여기서 살아남는 조만이 다음 단계로 넘어간다.
Picha moja safi sana ambayo itakwenda kukufurahisha wewe na familia yako. Picha nzuri kabisa ambayo inakufaa kutizama.
되는 자는
Picha moja kali sana, story iko kali, alafu action za kumwaga.
폐하가
Na mwana mbamba iko mitamboni, kwa hiyo hakiharibiki kitu. Ukiwa mzuka tunapanda juu, ukiushuka tunashuka nao. Episode ya kwanza kabisa hii hapa. Hebu twende tukaanze ngoma hii. Kumbuka tunapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Agrey. Ndiko tulipo opposite kabisa na jengo la Gusta, tukizidi kumwaga cheche katika mwaka 2018. Tunazidi kuharibia baba.
다음 단계로 넘.
Episode ya kwanza kabisa inasemaje? Ili tusiwe na mambo mengi. Ni mwana mbamba, sauti ya Simba Dume, sauti ya baba hao ndani ya microphone.
된
Kaa utulie.
대거하고 장군을 죽이려는
Hebu tusonge mbele kabisa. Sauti ya kwanza, emu ya kwanza inasemaje?
고구려,
Kuna binti mmoja anasema Goguryeo.
동아시아를
Anasema Goguryeo ilikuwa ni Korea ambaye iliongoza upande wa East, yani mashariki mwa Asia.
고구려의 공주다.
Asa mimi ni princess wa Goguryeo.
아버지 영류 만대군
Babangu anaitwa King Yongryu ambaye aliwapiga mamilioni ya wanajeshi kutoka jeshi moja ambaye anaitwa Su.
중원의 지배자로
Lakini kuna mtawala kutoka Tang ambaye alionyesha Tang Dynasty.
등다.
Alikusanya maelfu ya watu katika kuipiga Goguryeo.
천천히 준비하여 영류와
Lakini mfalme alikaa pamoja na maadvocate wake.
싸워야 한.
Lakini kuna general mmoja alikuwa anaitwa Yungasimuni ambaye alikataa watu wasivamie kwa haraka.
그리고
Lakini na pia General Gasmuni
단 한 번의 사랑,
alikuwa na mtoto wake wa pekee ambaye alikuwa ni maisha yangu, kipenzi changu, ambaye anaitwa Yung Choni.
아들.
Ni mtoto wa Yugasimuni.
우리는 애초에 만나지 말아야 했을.
Anasema kamwe hatukuwahi kuwa na mahusiano ndani ya jumba la kifalme.
고구려,
Anasema hii Goguryeo hii.
고구려는 왜
Kwa nini Goguryeo huwa inafeli?
고구려는 왜
Kwa nini Goguryeo inafeli? Kuna sheria ambazo zinaifanyaga Goguryeo idondoke.
멸망하였는가?
Tofauti na viongozi ambao waliwahi kukaa kwenye kiti cha kifalme cha Goguryeo. Sasa kuna kipindi ambako Goguryeo ilidondoka. Episodi ya kwanza kabisa huko na mjukuu Mwanambambadu. Tunazidi kutema cheche ndani ya jiji la Dar es Salaam. Basi picha inaanza na shazi la hatari. Wakati huu kuna mtu anavamiwa. Ambushi! Kamata nchinje. Watu wanaona mishale tu inatoka kila kona ya mtaa. Wanaita Sword Dance, babake kaa vizuri maana ni shughuli.
공주님을 구하라.
Jamani mlindeni princess.
천하에는 고구려.
Lakini bwana anasema Goguryeo sio ufalme pekee katika dunia hii.
우리는 당 변방
Tunaishi kwa kubalansi Tang, Shila
신라 백튼 균형을 이루고 살아가고 있어.
pamoja na Baekje.
그래서
Peke yake ndo mataifa ya karibu ambaye ni majirani zetu ambaye tunaweza tukaguarantee kuhusu kuishi kwetu.
천하 폐하, 최근 당은 고창국을 멸망시키고
Lakini mfalme, tumepokea ujumbe kutoka Chungu kwamba hao Tobuni wanahitaji binti yetu waweze kuolewa.
토번으로 시집보내 싸웁니다. 공격할 시간을 벌자는 뜻.
Maana walifanya hivyo kwa ajili ya kununua muda, yani tuwe na muda kidogo kwa ajili ya
당은 지금 밖에
General Yungasumu.
해서 그대들은 지금
Kwa nataka kusema kwamba lazima tukubaliane na hiyo ndoa ambayo inakwenda huko Tang.
전장이라도 하자는. 우리가 피한다고 피하.
Asema walitualika kivita au mabwana. Walitutaka vita ipigwe. General Yonga Simuni huyo hapo. Hilo jina mzee sio mchezo. Kumbukumbu za historia ya Korea zinajulikana. Yonga Simuni alikuwa ni mnyama sana.
난 수나라를 물리친 장수요.
Anasema kiukweli lazima tuipige Su.
당 아니라 전쟁을 한다 해도
Na sintoshindwa vita kinyume na mtu yoyote, hata ikiwa ni Tangi.
하나 작금의 고구려는 할 형편이.
Kivyovyote vile lazima tuwe wakali katika movement zetu za vita.
헌데 당은 고구려 병사들이 목숨 바쳐 세운 전승탑을
Lakini mheshimiwa, Etangi lengo lao ni kuchukua mnara mkubwa na kuangusha Goguryeo.
지도까지 훔쳐
Wameshaigusa ramani ya Goguryeo mara nyingi sana.
수 없는 일.
Vipi useme utume balozi?
대체 그대들은 아시오?
Unajua kwamba hivi ni vita? Eh?
내가 수나라 와서 고구려를 지킬 때
Unajua tunachofanya Goguryeo kwa sasa ni kuweza kulinda nchi, kuchukua muda kidogo.
내 검으로
Hatuwezi kumuua hata mwanajeshi mmoja ambaye ni adui yetu kwa jinsi tulivyo.
저 한번 전쟁으로 난단 말이오.
Alafu bado nataka kuongea mambo ya vita kwenye hii chemba. Ndani ya koti sasa hapa baraza la Goguryeo. Kipindi hiyo Goguryeo ilikuwa bado haijajiestablish. General Yongasmuni amenyamaza.
안적 것이 아니요.
Anasema hakunaga mtu anajiita strong alafu ndo survive, bali aliye survive ndio anaitwa stronger.
하나, 친정책은 당의 침략을 막지
Lakini mheshimiwa, siasa haiwezi kumzuia adui. Neno gani ambalo wewe unaloliita laini ama neno jepesi?
무엇이오?
Kumbuka ni sehemu ya kwanza kabisa wakati kwenye maya na baraza la Goguryeo. Kipindi hicho nchi ilikuwa inaendeshwa na watu wenye nguvu. Mfalme mwenyewe yuko madarakani, lakini nguvu yake ilikuwa itoshi kutoa sauti, akaweza kuwasimamisha watu wengine kwa anavyotaka mwenyewe. Hicho kilikuwa ni kipindi cha watu wenye nguvu. Only strong can survive. Mwenye nguvu mpishe babake. General Yongasmun anasema lazima kwanza tumrudishe kansela haraka iwezekanavyo.
당장 교체를 해야 합니다.
Tumrudishe kansela Kimangoto. Lakini wakati huu princess wa taifa la Goguryeo, kuna watu walionekana kuja kumsaidia, watu wawili wa kujulikana ni kina nani. Hawa watu walianza kutupa mishale kwenye Palagwan ambaye yuko bibie. Wako watu wawili, lakini jina lilosikika la kwanza ni la princess. Hawa watu wamekula combat za njano kimtindo. Sasa akaporomosha geti hilo ili waweze kuwashinda maadui. Kawaamshia balaa. Sasa katika kupenya penya ili kujitetea, bahati mbaya ili Palagwan likayumbia upande huu. Yes. Ikawa ni kisanga naye mwana. Limelala ngoma hilo. Hey, hey. E bwana. Jomba kaona ngoma imelala atafanyaje? Ikabidi irudishe. Akachumpa, akachumpa. Akaning'inia nayo. Ngoma ikakaa namna hiyo. Japo Palagwan limelegea legea kila mahali, lakini lirudi likakanyaga ardhi kwa mara nyingine. Akakalia mashine mwendo kasi. Ndani ya baraza tunarudi.
당장 대대로부터 교체
Jamaa anasema lazima tumrudishe kansela Kimangoto.
기가 아직 남았죠.
Lakini kumbuka maneno hayajaisha. Anasema Tangi wataivamia Goguryeo.
당에 맞설 수 있는 강력한
Kwa hiyo lazima kuwe na nguvu ya kansela ili tutakapopigana na Tangi tuwe na uwezo wa kuishi sisi wa Goguryeo.
고구려를 지키는
신으로 둔갑한 당나라 첩자에게 세 번이나 찾아가 머리를 조아린
Kwa nataka kusema kwamba tukimchagua kansela ndio itakuwa huruma hao Tangi kuto kuinyakua ramani ya nchi yetu. Yaani akisema ramani anamaanisha mchoro wa nchi, kuchukua eneo kwenye nchi. Kansela Haitaisu ni miongoni mwa makansela ambao walichaguliwa na serikali.
고구려를 지키는 길은 임기가 남은 대대로를 바꾸는 게 아니.
Anasema lengo letu sio kumchagua kansela ili apate heshima hapa ndani ya nchi, bali hapa tuko katika mpango wa kumweka mtu kuitwa Crown Prince kwanza.
책봉이 먼저요.
심약한 태자는 결코
Kiongozi mdhaifu hawezi kupigana na kinyume na Tangi.
상대할 수 없습니다.
Huyo naongea ni General anaitwa Yongasmuni. Yongasmuni huyo General hatari sana kwenye taifa kipindi hicho. Ana nguvu, kwa hiyo anaweza kumwambia mfalme kitu chochote. Lakini huku barabarani yule princess bado anaonekana kukimbizwa.
Maadui wanaongezeka kumkimbiza bibi princess. Hawa jamaa wamekula gwanda za rangi ya njano kimtindo. Lakini hawa raia walionekana bado kumsaidia princess. Wakawasukumia maadui korongoni, ambao hawa huyu mwenye manywele nywele hajulikani.
이었습니다.
Anaambia mfalme, sio wa kwanza kuzaliwa kwenye hili taifa ambao unaweza ukasema ukaipiga suu kwa mafikirio na mawazo yako.
허나 계신 거다. 고구려의 태자는 왕실에서도 가장
Prince wa Goguryeo atakuwa prince ambaye anatakiwa kuwa mjasiri na mwenye hekima.
갖춘 분이
Ndio unatakiwa umchague huyo prince, sio mweke tu mtu.
계속
Ambaye wewe mjinga wewe.
뭐라?
Unasema nini? Huyu General Yongasmuni mdomo wake huwa ufungukagi ovyo ovyo kusema. Yaani sio mtu wa kusema sema. Akisema basi amesema. Lakini wakati baraza bado halikuweza kuahirishwa, akafika mtu kufikisha ujumbe kwa mheshimiwa mfalme aliyoko madarakani leo.
대장엄마 행렬이
Anaambia prince amevamiwa na Watangi. Kwa hiyo wale walikuwa ni Tangi waliomvamia prince.
폐하,
Mheshimiwa mfalme,
졸본에서 돌아오던 태자
prince amevamiwa na Tangi akiwa njiani kurudi kutoka Zolbuni.
당나라 군대. 폐하, 연장군과 저희 생각이 옳았.
Mfalme, General Yu alikuwa yuko sawa kabisa, ni Yun Gasmuni.
어찌 화친한단 말.
Lazima tuitafutie amani kwanza.
허나 당나라 군대 지휘관을 생포했다고 하니.
Lakini hatuwezi kusema amekamatwa kwa sababu anatakiwa kuingia mji mkuu akiwa hai. Na imani kwamba watachomoka kutoka huko hivi punde.
장군, 생존자가 있다고.
Kansela, General yuko hapa. Huyu ndo General.
꾸민 일이라고 말이
Eti mbingu itatufanyia nini mheshimiwa General Yongasmun?
다.
Je, tunaadhibiwa?
맥적이나 되시.
Nendeni mkapate vikombe vya chai kwanza. Basi tunakuja mpaka upande wa pili. Kuna bwana mmoja alikuwa anacheza cheza na mvua. Huyu mtu anaonekana kuwa na machungu sana. Alibeba mshale wake na upinde kisha akatoka nje. Lakini wakati huo ndio wakati ambao yule prinsi baada ya kuweza kushinda vile vita vya kukimbizwa kuvamiwa na watu kutoka Tangi, akawa amebahatika kumkamata mateka mmoja. Sasa anarejea naye nyumbani. Mateka ambayo inasemekana ni mateka wa Tangi. Lakini wakati huu jomba amekula katinki, anapita, anapishana na hii Paraguan. Binti alishangaa sana kumuona kuna mtu mmoja amebeba upinde na mshale, alafu amekula katinki, na pia anaonekana ni mtu yuko serious sana. Jamaa yuko serious sana, ni sio muongeaji. Inasemekana pia kwa historia ambayo tuliona mwanzo ni mtoto wa Yongasmuni wa kwanza kabisa. Mateka alikuwa amewekwa ndani ya Paraguan hiyo ya Cats, ambaye ni Cats ya kubebea watumwa, yuko humu ndani. Lakini cha ajabu ni kwamba bwana alipanda juu ya rufu, anamtarget yule mateka. Inavyoonekana ni kwamba mateka huyu anatakiwa kufa. Wakati Paraguan iko mbele, mwanaume akavuta mashine. Hey, hey. Ameshamweka kwenye taplo. Huyu anaonekana ni sniper tena mzuri sana wa kutumia mshale. Ikachiwa. Hey. Ngoma hiyo. Mshale huo. Mateka alipigwa kitu ya shingo safi. Pale pale katokea kitu inaitwa sintofahamu. Binti anageuka, anacheki juu kuna mtu, mtoto wa kike naye Soaba, ambaye ni princess wa taifa la Goguryeo kwa miaka hiyo. Akachukua upanga anamfukuzia. Lakini pia kuna mtu mmoja pia ambaye ni miongoni mwa hawa watu ambaye bado hatukumtambua jina lake na wala hatukutambua kwa nini ana uwepo wa karibu na princess. Basi walikuwa wakimfukuza bwana, mwanaume anatembea juu ya paa akicheza mbele.
Binti yuko na bonge la pampamu la ajabu. Yuko na chuma cha angi anamkimbiza huyu mtu. Ilifika mahali akawa amepotezana, muoni tena. Lakini bahati nzuri akaona yule anamalizikia kwenye jumba la mwisho. Umjomba anaonyesha ni martial skills. Anajiweza huyu. Kumbuka ni sehemu ya kwanza kabisa, kwa hiyo twende taratibu kwanza. Binti alizidi kumkimbiza huyu mtu kwa maana amemuua mhalifu. Kwa hiyo yeye atakuwa ndio mhalifu mkubwa huyu. Huyu bwana baada ya kuona hawa watu wamemkaribia kwa ukaribu, alichukua likatinki linguo kisha akafunika kuanzia kwenye pua kurudi chini maeneo ya mdomo. Maanake ni kwamba amejistiri kutokujulikana. Sasa anatoka, hakika yuko vizuri, anajiweza huyu jamaa ambaye ndo sniper mwenye kutumia mshale. Alikutana uso kwa uso na yule mtu wa karibu kabisa ambaye yuko na binti. Jamaa alitafuta chobingo akatokea. Jamaa mkosa kosa. Wanaanza kuzipiga sasa. Jamaa anapita mzee vichobingo anakimbia ili aweze kujikomboa pengine. Binti huyo hapa. Mara kuna mtu anaonekana amerusha mzigo, alikuwa ni mshikaji. Anatua tu binti huyo hapa, kashamkuta. Hapo hapo ulipotulia. E bwana, kisanga. Mkali naye akafika. Tazama pembeni tujomba akajitetea. Sasa anaokota ngoma imara, anaokota wawili. Binti achia, jamaa achia. Mara kapigwa panga ya mkono. Se, lakini bado aligoma kuachia mzigo wake. Princess, sana sikia hii, kumbe huyu ni princess. Akasikia neno la princess. Kisha huyu sniper akacheza mbele. Jomba anakuja kufunua milango nakuta ni peupe, yani peupe yani. Hata nyayo tu kufanikiwa kuona sababu mvua ilikuwa inanyesha. Basi tunaachana na siku hiyo. Kuna mtu anapiga mshahara, anasema jicho la ng'ombe. Hase lete hela, lete hela. Kuna mjomba anaonesha show ambaye sura yake ni kama yule yule ambaye alikoswa koswa kule. Sasa yule bwana ambaye alikuwa amemkata jambia la mkono, maana ye bado hakuridhika kumwacha yule bwana aende. Huyu bwana alikuwa anazidi kumtafuta Tara bintibu. Lakini huyu bwana alikuwa na mpambe wake ambaye anakusanya hela baada ya kupiga mshale kwenye epo. Anachukua epo tatu anazikusanya sehemu moja, alafu anapiga mshale kila moja nipige kivyake. Sasa akamtizama kati bwana akafunika macho yake. Kisha akamcheki vizuri machoni, akamwangalia pua yake. Wakati ule kumbuka ujamaa alikuwa amefunga pua na mdomo, akawa macho kayaacha wazi. Lakini wakati huu anapita bwana alikuwa amefunika macho, pua na mdomo vilikuwa wazi. Kwa hiyo akashindwa kumsuspect. Lakini mkononi pia kulikuwa hakuna alama yoyote ya kuonesha kwamba kuna damu. Ila huyu bwana baada ya kupiga ile mishale mingi, kile kidonda kilianza kuvuja damu. Lakini wakati huo sasa huyu mpelelezi amezidi mbele kidogo. Kwa hiyo hafanikiwi kuona kama mkono wa huyu bwana unatoa damu. Yaani umepishana selusi ndogo sana. Lakini ni kweli mkono unavuja. Jomba akaona hey, kwa sababu Yesu sura si anamjua, akajua hapa kimenuka. Akaanza kupeleka mkono avute mwembe chai. Chuma cha angi hichi hapa. Anajua mjomba saa yote lina chenchi. Lakini huyu askari naye anamuona movement zake, akaanza kuvuta nini? Zana na yeye. Akajua huyu sio, huyu ndio yule yule, huyu sio mtu mzuri. Anavuta mashine mkameme. Lakini wakati anavuta chuma hiki, kuna dada mmoja akaja akamvuta, kaka njoo huku jamani. Sasa huyu mjomba akabidi atulie. Huyu bullshit, akaachana naye. Lakini mshikaji alikuwa anaona hii mechi, lakini yeye haelewi chochote na hajui huyu ni nani huyu bwana aliyekuja hapa. Akageuka mara pili tena na mcheki huyu kijana ambaye alikuwa anamtizama. Sasa mademu Jamaa anawazuia wasiendelee kumsogelea mshikaji kwa sababu anamjua ni chali yake. Aise, amekusanya hela mingi leo huyu. Hela mingi eti.
저 간나
Yaani kazi yake ya kulenga mshale akifunika macho inamfanya anapata hela sana. Huyu bwana baada ya kurudi alikuja kaa kwenye chobingo anamchungulia yule mpelelezi kama ameondoka. Alipofanikiwa kuona ameondoka, akahema kwanza. Huyu bwana anaitwa Kim Yushingi, Warang huyu. Huyu ni Warang, yani ni mtu ambaye anatoka Korea ya Kusini.
활솜씨 하나로 요새
Watu wanasema kwamba ni mtaalamu wa kulenga katika Pyongyang nzima.
저자에서 위험한 누구를 찾게
Nimesikia kwamba kuna mtu anakutafuta ambaye anafaa yani ukafanye kazi naye.
심부름을 하나 해왔다.
Lakini sasa nataka kuna kazi unifanyie. Huyu hapo ni Yesu Kigayo huyu. Yuko naye kwenye hii picha. Hamna shida, tuko nao.
아주 높으신 분의
Anasema huyo mtu ni mtu mkubwa, alafu sio rahisi kuonana naye. Anahitaji shooterman, mlenga mishale. Kama uko tayari twende ukapige kazi.
그 일을 하면 그분을 만날 수 있는 것입니까?
Ina maana kumuona kwake huyo lazima nifanye kazi kwake. Basi manake ni kwamba hakurizika. Kama kumuona mtu lazima akutumikishe, hakuna haja ya kuonana naye. Huyu mwanaume alirudi nyumbani, wakati huu bado hatujamtambua vizuri kuhusu mambo yake kwa ujumla. Akawa ameshika kidubwasha kimoja kidogo kama cheni, ambaye cheni hii nyuma ina maandishi matatu ya mrundiko wa Kichina. Lakini upande wa pili na picha ambaye ni mchoro wa mwanamke kidani fulani hivi. Picha hii alipoitizama bwana alikumbuka miaka mingi sana.
아버지는
Anauliza mama yake, eti baba anaishi wapi?
좀 멀리.
Anaishi sehemu moja hivi mbali kidogo.
같이 안 살아?
Sasa kwa nini aishi na sisi baba?
엄마가 아버지 보기 싫어.
Kwa sababu mimi sitaki kumuona huyo mtu. Acha kudanganya mama.
엄마가 노비라서 쫓겨난 거죠.
Alikufukuza kwa sababu sisi ni watumwa eh?
아니야, 그런 거.
Sio kweli hiyo.
네 아버지.
Babako ni mtu mzuri sana.
야.
Basi ndio siku ambaye mama alimpatia cheni huyu bwana na kisha kuivaa. Tangu kipindi hicho ilikuwa ni siku ambaye alimuona mama yake siku ya mwisho. Siku ambayo kwenye maisha yake bado imekuwa ni siku ya gumzo na ya mawazo kubwa. Yaani siku kubwa kwenye maisha yake yote, kwa sababu ndio siku ya mwisho alipomuonaga mama yake mpaka leo. Ilikuwa kwenye daraja moja kubwa namna hii. Mama alimpatia kidani na akamwambia, baba yako ili umuone basi lazima usome sana. Lazima uwe mtu fulani au mwenye kipaji, pengine ndio unaweza ukamuona babako. Babake unahisi alikuwa nani? Na huyu bwana alikuwa ni mtoto wa nani? Na ni kwa nini alikuwa anaishi mazingira kama hayo?
저자를
Na pia sasa anaonesha kufanya kazi za mauaji. Leo kashaua mtu ndani ya Paraguay. Aliyemtuma ni nani? Kumfuata kutaka kumpa binti yuko na bonge la sijui atakuwa ni nani? Sehemu ya kwanza bado ina majibu na maswali mengi sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kuungana nasi kupitia 0764 125573, sauti ya mjukuu tena mitamboni. Kwa hiyo mambo ni mukide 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 mukidenga. Yes sir, Kariakoo ndiko tulipo opposite kabisa na lile jengo la Augusta pale, tukizidi kutema cheche na watu kibao sana ndani ya Tanzania, lakini hebu tusonge mbele kwanza, wengine nitawataja mbele zaidi na zaidi. Episodi ya pili hii hapa, hebu twende kazi.
조만이
Mashine ita Sword Dance, hebu tuone balaa linasemaje.
고구려의 해가 되는 자는 누구겠소?
우리를 제거하고 장군을 죽이려는 속셈입니다. 폐하가 설마.
그가 내 곁에 있으면 좋겠어.